Wewe ushituki? Kwa nini kwenye ndoa paka pasta nakwambia unakula kiapo? Mnaelewa kiapo? Yaani unakulaje kiapo kama unaenda kuishi na mtu sahihi? Kama unaenda kuishi na mtu ambaye ana akili timamu, kwa nini pasta seme utakuwa tayari katika shida na raha? Zinatoka wapi? Mimi sioi shida, mimi sioi raha. Maana yake katika ulimwengu wa roho anakutaarifu kwamba hiki kiumbe kiko na shida. Sasa ili usije ukaturudishia, kiri hapa useme na uweke sahihi, kwa sababu kama ungeenda kukaa na mtu ambaye hata kusumbua hana nini, tungekukabidhi tu. Lakini kwa nini ule kiapo kwa madhabahu mbele ya watu, alafu ukisema ndio Bwana nisaidie, kanisa linashangilia? Kwa nini linashangilia? Kwa nini lishangilie wakati unampata mtu ambaye hana shida? Rafiki, hii ni project sio ya kawaida, ni project ngumu. Wanafunzi wenyewe iliwatisha. Umewahi kusoma ile Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 19, wakati Yesu anawasema hamna, ukishabeba ni wako, hamna divorce, hamna nini. Wanafunzi walisemaje? Mstari ule wa 10, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Umeona, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Wewe Yesu namwamini kwa imani, wao waliishi naye, wamefundishwa. Yesu anawafundisha, anawaambia ukishaoa umeoa. Ha! Hawa wanafunzi wakasema rudia. Akawaambia ukioa umeoa, hamuna kuacha. Wakamwambia kama mambo ya mtu na mke wake yako hivyo, ni heri kutokuoa kabisa. Unajua walichotaka kumwambia Yesu, ila waliona aibu. Walitaka kumwambia hivi, unaongea hivyo kwa sababu hujawahi kuoa. Ungekaa na hawa viumbe wanaitwa wanawake usingesema hivyo. Wamama wasa, ungekaa na viumbe vinaitwa wanaume, ungerekebisha sauti na hiyo sentence unge.